Serikali hii leo imetangaza kwamba itaweka mikakati ya kuzindua awamu ya pili ya usajili wa Huduma Namba. Hii ni siku moja baada ya Mahakama Kuu chini ya majaji Mumbi Ngugi, Pauline Nyamweya na Weldon Korir kutoa uamuzi wa shughuli hiyo kuendelea japo kwa makataa kwa serikali. Huku shirika la usimamizi wa haki za kibinadamu hii leo wakiunga mkono uamuzi uliotolewa hapo jana.
Aprili mwaka uliopita, wengi walipiga foleni ili kupata Huduma Namba. Wengine pia waliapa kwamba hawangejisajili kupata nambari hiyo kwani hawakuelewa manufaa yake. Aidha, siku chache baada ya shughuli hiyo kukamilika, utekelezwaji wake ulisitishwa baada ya mashirika mbalimbali na watu binafsi kuelekea mahakamani na malalamishi mbalimbali. Ila jana Mahakama Kuu ilitangaza kuwa shughuli hiyo itaendelea.
Respondent are at liberty to proceed with the implementation of NIMS, but conditional on the enactment of an appropriate and comprehensive regulatory framework.
Na ni kufuatia uamuzi huo ndipo serikali hii leo imetangaza kwamba itaweka mikakati ya kuzindua awamu ya pili ya usajili wa Huduma Namba. Taarifa hiyo ilizidi kudokeza ya kwamba japo jana uamuzi ulisitisha kuchukuliwa kwa chembechembe za urithi na vitambulisho vya maeneo uliko, hilo halikuwa linatendeka. Hii leo pia shirika la kutetea haki za kibinadamu lilijitokeza kuunga mkono uamuzi wa jana.
Huduma Namba, for instance, the NIMS project was not a minor or a small undertaking by the government. It was making some very serious changes to the Registration of Persons Act, bringing new concepts that we had not thought about before. This should have been done in a major bill that Parliament then robustly engages with and Kenyans are fully made aware of.
Shughuli hiyo iliyokuwa ya siku 45 iligharimu takriban shilingi bilioni 7.5 na kupata data ya watu milioni